Eneo la Chapuya ni mwalo maarufu katika bwawa la Mtera ambalo limeathirika na utupaji wa mifuko laini ya plastiki. Maafisa wa NEMC kutoka kanda Nyanda za Juu Kusini wanafanya ukaguzi eneo hilo kwa lengo la kujiridhisha na usafi wa mazingira.
Wanafungua zile barafu na plastiki, mifuko ya plastiki inaingia kwenye maji. Kwa sababu maplastiki yakiingia kwenye bwawa ni uchafuzi wa mazingira, lakini pia tutaathiri hata uzalishaji wa samaki.
Kabla kutembelea bwawa la Mtera, maafisa hao wa NEMC walikagua viwanda vidogo vya kugandisha barafu eneo la Migori na kugundua kuwa vinatumia mifuko badala ya vikopo maalum vya kazi hiyo.
Lakini ni kinyume na sheria. Unahitaji kutumia bakuli ndogo ndogo au unahitaji kutumia ndoo, sio kutumia mifuko ya plastiki. Kwa hiyo leo tunatekeleza sheria. Naomba store yako yote ya mifuko ya plastiki.
Lakini kwa nini wafanyabiashara hao wanaogandisha barafu za kuhifadhi samaki wanatumia mifuko badala ya vikopo vilivyoruhusiwa?
Kwa upande wetu sisi hapo kwa yani tunaona kwamba hailipi, na ndio maana ilikuwepo hivi na mashine zile tunazo.
Fanya baadaye mpo taarifa kwamba wanatengeneza, wakitaka kuuza asubuhi, usiku wanamenya, afu wachuuzi wakija wanachukua barafu tu, mifuko haipo. Naambia lakini hairuhusiwi kisheria.
Hayo yote ni 9. 10 ni mazingira machafu ya maeneo yanayotumika kugandisha barafu, kitendo kinachomsukuma afisa mazingira wa NEMC wa kanda Ezekiel Magandi kutoa siku 14 kwa wafanyabiashara kusafisha mazingira yao.
Unaona hali hapa inaridhisha, mnatengeneza ice block zinakwenda kupaki chakula. Panaridhisha kweli namna hii? Angalia masulfate yale, matairi ya gari.
Wafanyabiashara watatu walikamatwa na kutozwa faini kwa kutumia mifuko ya plastiki kugandisha barafu. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.